Maalim. Ulama. Babkwe. Ah.
Jamii.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam. Samahani na nimekuita sana, sijui uko na mawazo.
Yani nilikuwa nasikia mara baba mkwe, mara ustazi.
Eh.
Sasa nikaona haya majina mengi labda sio mimi. Sasa ulivyokazia kwamba shehe ndio nikaona kwa sababu mita hii nilikuwa ninapita peke yangu. Nikaona sawa huenda ni mimi. Vipi unaniita baba mkwe kwa target ipi yani?
Sawa. Na mimi ndo yani natakiwa ni muoe mwanao, na tulikaa chini na tukaongea kila kitu, tukamaliza kila kitu.
Na binti yangu mimi.
Aha, binti yako wewe. Na kanaambia kwamba niweze kuleta shilingi 50,000 kama mahari yake niweze kumuoa. Sawa. Kwa hiyo nikasema sawa, nikawa nishajipanga. Kwa hiyo pale nilipokuita ninayo kabisa hapa.
Sasa wewe ngoja. Yaani umeshaongea na binti yangu, mmeshakubaliana mahali, si ndio? Yeye akasema anataka shilingi 50,000 ambao ni mahali yake.
Mahari yake. Na mimi nikamwambia basi sawa, mimi mida kama saa yani mapema mapema tu mchana mchana kabla jua hajazama mimi nitakuja nyumbani nitaleta hiyo hela. Sasa bahati nzuri nimekutana na wewe njiani, ndio maana nikakustopisha ili niweze kukupa chochote kitu.
Sasa sikiliza. Hiyo mahali ya binti yangu yeye akasema anataka 50,000. Mahali yangu mimi. Mahali yangu mimi nataka milioni hizi 2 ndio nikuozeshe yule binti.
Eh?
Eh.
Ah. Sawa. Sawa, wewe mahari yako unataka milioni 2. Lakini sasa baba mkwe, mimi nilikuwa nimeshamalizana na yeye yule. Sawa, na tukafikia mwafaka mzuri wa shilingi 50,000. Sasa hiyo milioni 2 yako wewe sio kana kwamba mimi nakuoa wewe. Hapana. Na sikutolei mahari wewe, namtolea mahari mwanao binti yako yule.
Sasa kwani mimi nimesemaje? Nimesema hivi, binti yangu wewe umeshakaa naye amekwambia mahali yake 50,000. Mimi mahali yangu mimi ni milioni hizi 2. Labda tukijumlisha sasa na hiyo 50,000 yake zinakuwa milioni 2 na 50.
Yani kwa hiyo wewe mahari yako wewe ni shilingi milioni 2, si?
Mimi yeye mahali yangu mimi milioni 2 kwa ajili ya kumwozesha yule binti yangu kwako. Kwa hiyo kijana, kama hujapata hizo hela, hebu zitafute. Zitafute kwa sababu nawahi masjidi muda huu.
Hivi ngoja kwanza. Wewe si maalim, si ustazi, unajua sheria ya dini?
Naijua, naifahamu vizuri.
Okay. Sasa kivipi wewe unasema kwamba mahari yako wewe yani milioni 2?
Sasa ule binti kakuwa peke yake kwani?
Sasa kwa mimi nakuwa wewe na muoa yule binti. No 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 no.
Usinizalaulishe mimi. Kwani mimi nimekwambia unioe? Mimi nimekwambia hivi, binti yangu nakuozesha kwa mahali ya milioni 2.5.
Sawa. Hiyo ni sawa, nimekuelewa.
Sawa nini? Ndio utoe hiyo hela sasa tumalize.
Sasa nitoe ile mvipi sasa wewe kwa wewe unakata wewe mahali yako wewe, mimi nakuoa wewe. Sheria inasema hivi, mtu ambaye akitaka kumuoa binti wanakaa baina ya binti na muoa na mhusika mkubwa ambaye anataka kuoa ndio anapanga mahali.
Alafu
So wewe unakata mahali, mimi nakuoa wewe.
kwa yule binti kakuwa mwenyewe yule.
Sawa, sawa ndio umemtunza wewe, amekuwa kwako wewe. Lakini sheria yeye kujikatia mahali anayo. Yaani nilikuwa so hata hivyo tu. Sheria inasema kwamba hata msahafu mimi ningeleta msahafu ningemuoa tu.
Msahafu amekuwa madrasa yule. Amekuwa madrasa, yani umuoe binti yangu mimi kwa msahafu, amekuwa madrasa. Mimi nimekwambia hivi, kama huna hela basi nitafutie milioni 2.5. Muone ndio nitakuozesha binti yangu. Alafu usinicheleweshe mimi.
Ngoja kwanza, kwa kipi cha milioni 2.5?
Hicho hicho unachong'ang'ania ukilipie.
Yaani milioni 2.5 mwanamke ndio mimi milioni 2.5. Yaani mimi mwenyewe kiwanja sina, alafu milioni 2.5 nitoe kwa kipi ambacho yani yule ana hadhi ya milioni 2. Yaani wewe tuseme haya. Kuanzia anapokuwa mdogo mpaka kimo kile wewe ushatumia gharama ya milioni 2 pale.
Sasa na zaidi yake. Wewe yule aliumwa sana yule, nimemgharamia mpaka amefika level ambao wewe unamuona ameng'aa, anaita mpaka unataka umlipie. I say, acha kumdhalilisha binti yangu, hana thamani ya 50,000 yule.
Yaani kwa hiyo wewe unanipigia hesabu za kuumwa kwake, kumlisha nini na nini, ndio nataka yaani gharama yaani ushushie kwangu, sio?
Ah, sio kushushia kwako, ni kwamba toka ameanza mdogo mpaka amefikia level ambayo unamtaka wewe. Mimi nisema hivi, kama una hela basi usioe.
Wewe acha hivyo shehe.
Acha nini?
Hivyo shehe na wewe sio shehe, wewe ni shehena.
Shehena nini?
Wewe shehena, yani umevaa kanzu kama pambo kwa sababu huwezi kuniambia vitu vya namna hiyo. Sheria ya dini unaijua kabisa. Na leo siku ya Ijumaa unaenda kusali. Alafu bado tena unanikazia. Milioni 2.5 vipi? Kwa kipi?
Wewe bwana wewe una sela, una sela wewe. Hebu niache mimi niondoke zangu kwa sababu nishakwambia mimi mahali yangu milioni 2.
Utajioa wewe?
Nini?
Utajioa wewe?
Unanizalilisha mimi?
Mimi siko kama nakuzalisha. Wewe ndio unataka kunizalisha mimi kwa sababu
Sasa wewe iweje uniambie mimi eti nitajioa wewe, sijui nini? Ese. Tusiharibu, hebu tusivunjane heshima bwana. Mimi mwenyewe mtata. Oho. Hebu niache bwana.
Wewe mtata vipi sasa? Mtata vipi? Mtata vipi?
Hebu achana na mimi.
Wewe kwenda huko unajua sheria gani? Wewe sheria mimi mamangu namuoa yule binti. Kama vipi utaki yule binti namchukua bure bure.